Machigina Abakerebe kampiro bachasugu Abakulya amang'ana mbuya Abapare urewedi Abachaga shimboni mai shimboni shavo. Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Juma Aweso, Waziri wa Maji, Mheshimiwa Bi Zainab Telack, Mkuu wa Mkoa wa Shinyanga, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa Mkoa wa Shinyanga, Waheshimiwa mawaziri mlioko hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti wa kamati inayohusika na maji pamoja na waheshimiwa wabunge wote wa kamati hii, waheshimiwa viongozi wa dini na vyama vya siasa mlioko hapa, waheshimiwa madiwani, bila kuwasahau wabunge wa mkoa huu wa Shinyanga, waheshimiwa sana viongozi mbalimbali wa serikali, katibu tawala, wakuu wa wilaya, madasi, makatibu tarafa, watendaji wa kata, wenye viti wa vijiji, ndugu zangu viongozi wa nyumba kumi kumi na wengine wote, itoshe kusema tu itifaki imezingatiwa. Ndugu zangu wananchi, awali ya yote napenda sana kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia tumekutana leo hapa Isegehe. Lakini niwashukuru sana wananchi wa Kahama, wananchi wa Kagongwa, wananchi wa Isaka, wananchi wa kijiji hiki na maeneo mbalimbali. Wakati wa kampeni sikuweza kufika katika wilaya ya Kahama, lakini viongozi wenzangu akiwemo makamu wa rais walipita hapa. Lakini viongozi mbalimbali na waliokuwa wagombea ubunge na viongozi mbalimbali wa chama changu, Chama cha Mapinduzi, wakiongozwa na mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Shinyanga walipita hapa. Mlinipa kura nyingi sana. Ninawashukuru sana wananchi kwa kura nyingi mlizonipa. Napenda niahidi kwenu sitawaangusha kamwe. Kwa hiyo ninapopita hapa leo, ninapita pia kuwashukuru kwa zawadi kubwa mlionipa ya kunichagua niwe kiongozi wenu katika kipindi cha miaka 5 mingine. Napenda pia kuwashukuru sana wananchi wa Kahama kwa kumchagua Mheshimiwa Kishimba, mbunge wenu. Kishimba anatusaidia sana katika Chama cha Mapinduzi na katika maendeleo ya wananchi wa Kahama. Ninawashukuru pia sana kwa kuchagua wabunge wengine katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Shinyanga. Lakini nawashukuru sana kwa kuchagua waheshimiwa madiwani. Serikali haiendi bila kuwa na madiwani. Madiwani ni kiungo kikubwa sana kati ya serikali na wananchi katika maeneo wanayoyaongoza. Ninawashukuru sana hapa Kahama, hata Kagongwa na maeneo mbalimbali. Mmenichagulia madiwani safi sana wa Chama cha Mapinduzi. Nataka niwahakikishie ndugu zangu wananchi wa Kahama, wananchi wa Shinyanga na Watanzania wote kwa ujumla, tutashirikiana na ninyi katika kuleta mabadiliko ya kweli ya kubadilisha uchumi wa nchi yetu, na nchi yetu iendelee kuwa na uchumi ulio mzuri, uchumi unaowajenga wananchi wake kwa maendeleo ya kisasa. Ndugu zangu wananchi wa Kagongwa na wa kijiji hiki ambacho tupo leo Isegehe, nimekuja hapa kuzindua mradi mkubwa wa maji wa Kagongwa na Isaka ambao umegharimu shilingi bilioni 23.157 ambazo zote zimetolewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa maana nyingine, fedha hizo zimetolewa na ninyi kwa sababu fedha hizi zimepatikana kutokana na kodi zenu. Kama mlivyosikia, kabla ya ujenzi wa mradi huu Miji ya Kagongwa na Isaka ilikuwa na shida kubwa ya maji. Mahitaji yalikuwa ni lita 4,609,000. Kagongwa lita 2,975,000 na Isaka ni lita 1,634,000 kwa siku. Hata hivyo, upatikanaji wa maji ulikuwa lita 252,000 tu, sawa na asilimia 6.3. Kagongwa walikuwa wanapata asilimia 3.6 na Isaka asilimia 9. Mradi huu una uwezo wa kuzalisha maji lita 9,832,600, na hii ni kwa siku, sawa na asilimia 213.33 ya mahitaji ya maji ya mahitaji ya miji hii miwili. Hii ina maana kuwa kuna ziada ya asilimia 113.33 ya maji. Hii ndiyo sababu tukaamua mradi huu uhudumie pia kwenye vijiji 22 vyenye idadi ya watu wapatao 63,000. Kwa maana hiyo, mradi huu unahudumia watu wapatao 115,660, wakiwemo watu 55,010 hapa Kagongwa pamoja na Isaka 21,650. Napenda kutumia fursa hii kuipongeza wizara kupitia mamlaka ya maji safi na mazingira ya Shinyanga KASHIWASA kwa kutekeleza mradi huu. Mradi huu ulipangwa kutekelezwa kwa shilingi bilioni 24.723, lakini umetekelezwa kwa shilingi bilioni 23.157. Hii maana yake ni kwamba mmeokoa takriban shilingi bilioni 1.566. Hongereni sana KASHIWASA, mumewasha kweli kweli. Hongereni sana. Kwa namna ya pekee na wapongeza Watanzania wote kwa kuwezesha utekelezaji wa mradi huu. Kama mlivyosikia, mradi huu umegharamiwa na serikali kwa 100% kupitia kodi zenu za wananchi. Hivyo hongereni sana Watanzania kwa kuchangia mradi huu. Mbali na mradi huu, tunatekeleza miradi mingine mingi ya maji sehemu mbalimbali katika mkoa huu wa Shinyanga. Mathalani, wakala wa maji safi na usafi wa mazingira vijijini RUWASA inatekeleza miradi 12 kwa ajili ya kuhudumia vijiji 39 ikiwemo Igunda, Nyankande, Mpunze, Sabasabini, Iponya, Irogi, Duku na Busangi. Mradi huu unagharimu shilingi bilioni 26.298, ambapo vine imekamilika na viwili inakamilishwa na sita utekelezaji wake unaendelea. Aidha, serikali inashirikiana na mgodi wa Bulyanhulu kutekeleza mradi wa maji wa Muhangu Irogi wenye thamani ya shilingi bilioni 13.86 ambao unatarajiwa kuhudumia vijiji 14 vyenye wakazi wapatao 96,978. Miradi mingine tunayoitekeleza ni wa Mwakitolyo ambao ni bilioni 2.68 na Mwawaza Negeza shilingi bilioni 2.023, Mwakuzuka Kabondo, Ngongwa, Kitwana pamoja na miradi mingine midogo midogo ambayo imetajwa na mheshimiwa. Ni imani yangu kwamba miradi hii sasa itakamilika ili iweze kutoa huduma kwa wananchi. Ndugu zangu wananchi wa hapa, leo nimezindua mradi huu wa maji na nimeambiwa matenki haya yanajaa kwa lita milioni 1.6. Kila tenki moja lina ujazo wa lita 800,000. Kwa hiyo matenki mawili maana yake ni 1,600,000.
Maji yamejaa mle, lakini nina uhakika vijiji vinavyozunguka hapa havina maji. Nasema uongo ndugu zangu? Nasema uongo? Mungu alitupa Ziwa Victoria alipoiumba hii Tanzania, tukapendelewa Tanzania kwa kupewa maji ya Ziwa Victoria. Serikali ya Chama cha Mapinduzi imeweza kuyavuta hayo maji, yamefika hapa. Maji kukaa pale na matenki yakiwa yakarefutira menzi hayana faida kama hayataingia kwa wananchi. Nasema uongo? Sasa Mheshimiwa Waziri amezungumza hapa kwamba katika gharama ambazo tulizitoa bilioni 24, mkandarasi amefanya kazi nzuri, ametumia bilioni 23. Maji yamefika. Na mmeeleza katika miradi wenu wote wa kilomita kadhaa mumeacha matoleo kwa ajili ya kupeleka maji vijijini. Sasa nataka zile fedha ambazo zimeseviwa ambazo zitakuwa bilioni 1.5, leo nikimaliza mkutano hapa, kuanzia kesho waambiwe makandarasi waanze kutawanya maji katika vijiji vilivyoko hapa mpaka Kagongo, ili faida ya maji haya waanze kuyaona haya maji. Wakina mama wameteseka kwa miaka mingi, wakina baba wanateseka, na wanaume wa hapa, nikueleze wewe unatoka Tanga, lazima aoge maji mazuri, lakini pia yaliyochemshwa. Nasema uongo wanaume? Na yale maji hayachotwi na mwanaume, yanachotwa na mwanamke. Kwa hiyo mwanamke akachote maji ya mwanaume akaoge, achote maji ya watoto kula chakula, achote na yeye maji yake ya kuoga. Na saa nyingine anashindwa kuoga kwa sababu maji kwanza yaende kwa mwanaume. Kwa hiyo akienda kitandani, mwanaume ameoga, mwanamke hajaoga. Kwa hiyo maji haya ni ukombozi kwa wakina mama ambao wameteseka kwa muda mrefu. Nasema uongo mama zangu? Wanaosema kweli hebu wanyoshe mikono wakina mama. Ale serema, ale serema, serema serema, CCM serema, maji serema. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, pesa hizi bilioni 1.5 kwa njia hiyo hiyo ya kusimamia miradi, na sitaki miradi kichefuchefu, kwa sababu kichefuchefu mwisho wake huwa ni kutapika, na mimi sitaki siku moja utapike. Pesa hizi bilioni 1.5, ikiwezekana katibu mkuu yuko hapa na kamati ya maji inayoongozwa na Dr. Ishengoma ambaye naye ni mwanamama iko hapa pamoja na waheshimiwa wabunge. Kandarasi aanze kufanya mara moja na maji yaanzie kijiji hiki. Hiki ni kijiji cha Isegenye, si ndio? Kaeni tu mheshimiwa. Hapa panaitwaje? Isegenye angu chene. Isegenye lori Isegenye. Isagehe, si ndio? Basi kijiji hiki ndicho kianziwe kupata maji. Na wakati wakiwa wanasubiri, ninajua hapa mmefunga fensi, hamuwaruhusu hata yule mji kuja kuchota maji hapa. Unganisheni hilo bomba nililolifungua leo maji, mlitoe nje, watu wawe wanachota kuanzia hapo hapo, na hii kazi ianze kufanyika leo.
Olotolenga hena tukangwe minzi manyire zugako beja numba jise. Isegenge oye! Wataalamu wako bado wako kwenye site, kwa sababu huwa kwa mkataba wowote huwa kuna time ya kukaa kwenye site. Kwa hiyo wa involve hao makandarasi na wale wasituombe variation. Hii ni instruction kutoka kwangu. Watafute bomba, waunganishe, koni zipo, nati zipo, hata wasipolichimbia likafunya hoki ikiwa watu waanze kuyachota angalau kesho maji asubuhi. Wakati huo mnafanya arrangement ya kusambaza maji katika vijiji hivi. Maji ni uhai, tunataka Watanzania wafaidi na maji. Maji ni uhai, tunataka zawadi ambayo tulipewa Watanzania na Mungu ya Ziwa Victoria iwasaidie Watanzania. Hakuna sababu ya Watanzania kuendelea kulalamika, wanakunywa maji machafu, wanaugua, wanateseka, wakati tumepewa zawadi ya maji mengi katika taifa hili. Serikali ninayoiongoza, nataka niwaambie wananchi, tutajitahidi kwa nguvu zote kuhakikisha maji yanasambazwa kwa wananchi. Na ndiyo maana tumeamua kuyatoa maji Ziwa Victoria, tumeyaleta hapa Kahama. Wakati tunazungumza kwamba tutayaleta Kahama, watu hawakuamini. Tumeyaleta mpaka Isaka, tumeyaleta Kagongwa, tumeyaleta Isegehe, tumeyapeleka mpaka Igunga, tumeyapeleka mpaka Nzega na tumeyapeleka mpaka Tabora. Tutaendelea kuyapeleka katika maeneo mengine ili Watanzania waweze kuendelea na kufaidi kwanza na uhuru wao, lakini pili na zawadi kubwa iliyotolewa na Mwenyezi Mungu wetu kwa kutupa Ziwa Victoria. Isegenge oye! Ninachowaomba ndugu zangu wananchi wa hapa ambao mtafaidika na mradi huu na wa maeneo mengine, muutunze mradi huu, muutunze. Haya maji yanapotoka Ziwa Victoria mpaka yafike hapa yana gharama kubwa. Hata kuyasukuma kutoka Ziwa Victoria mpaka hapa ni gharama kubwa. Msiyatumie maji haya kufyatua matofali. Msiyatumie kamwe haya maji kufyatua matofali. Haya maji yamechanganywa na dawa kwa ajili ya kuua wadudu. Huwezi ukachukua maji masafi yaliyogharamiwa na serikali yenu mlioiweka madarakani ukayatumia matofali haya kwenda kufyatulia matofali. Myatumie kwa ajili ya kupikia, myatumie kwa ajili ya kuoga. Mwili unahitaji maji safi. Dololefu maha bulelengana okunepa kachiza chiza pya mambo safi. Isegenge oye! Nikisema CCM oye nakosea? Haya, CCM oye! Safi sana. Lakini niwaombe Wizara ya Maji, katika wizara iliyonitesa miaka 5 iliyopita, na hili nataka niliseme ukweli, ni Wizara ya Maji. Miradi ilikuwa haikamiliki katika kipindi cha muda mrefu. Miradi iliyokuwa imekamilika ilikuwa haizidi 30% ya miradi yote iliyoanzishwa, na miradi mingi ilikuwa ni ya gharama kubwa. Yamewekwa humo mambo yanayoitwa feasibility study, detailed design, update design, ambayo pyage nayo bochomo jidoni wizi. Nataka waziri, miradi ambayo ilikuwa haijakamilika, kaa tu waziri, wewe pamoja na watendaji wako walioko ndani ya wizara na wahandisi wote katika nchi nzima wanaodili na maji, kila mmoja katika eneo lake ahakikishe miradi ambayo ipo kwenye maeneo yenu inakamilika. Watanzania wamechoka kusubiri miradi iko kwenye feasibility study na detailed design wakati hawapati maji.
Nataka miradi ikamilike, lakini nataka hii miradi isiwe na variation. Nimefurahi sana mfano wa mradi huu ambao mmesevu bilioni 1.5. Nawapongeza sana wasimamizi na mwenyekiti wa hapa mnahitaji Mwamumwasa Kashuwasha, mmefanya vizuri. Nataka miradi ya maji na miradi mingine isiwe inazaa positive variation. Nataka miradi ikamilike mapema, ikiwezekana hata kabla ya muda, lakini isiwe inazaa variation. Nimeshukuru umeanza kuchukua hatua kwa wakandarasi feki waliokuwa kule Mwanga ukawafukuza, kwa sababu ungechelewa kuwafukuza ningekufukuza mimi wewe. Sasa ni vizuri unawahi wale wanaokuchelewesha, fukuza tu, kwa sababu hawakuja huku kutangaza mambo ya mchezo, wamekuja kufanya kazi. Ukitaka hela ya Tanzania lazima ufanye kazi. Kwa hiyo makandarasi ambao umewafukuza kwenye mradi, zungumza na bodi ya makandarasi kupitishia sheria namba 17 ya mwaka 97, wawe wafutwe wasipate kazi yoyote Tanzania nzima. Na kwa vile pia tuna ushirikiano ndani ya East Africa Community, mupeleke pia majina yao kule. Hatuhitaji makandarasi matapeli katika nchi hii. Tunataka mtu akipewa pesa za Watanzania hawa maskini akazitumie kikamilifu kwa ajili ya kukamilisha mradi, na huo ndio mkataba kati ya kandarasi na serikali. Kwa hiyo nizidi kusisitiza, Mheshimiwa Waziri, umeanza vizuri, hongera sana, na wizara yako mmeanza vizuri. Sasa moto ulioanza nao endelea nao, usicheke na hawa makandarasi, cheka na maji utakapokuwa unayanywa, lakini kandarasi kamwe msicheke nao. Na nikuombe katibu mkuu na naibu katibu mkuu, wale makonsultant mnaowaweka kusimamia miradi hii, ikiwezekana tafuteni mainjinia wenu wawe local consultant kwa ajili ya kusimamia na kuleta impact ya miradi hii. Ninataka miradi ya maji ionekane. Ninataka pia katika maeneo mengine ambapo kuna mito, na hili ninarudia, kaa tu Injinia Sanga, inawezekana saa nyingine hakuna sababu ya kuchimba kisima mpaka uende mita 100. Kama kuna barabara lipo na barabara lile lina madaraja, maana yake yale madaraja ni ya kupitisha maji, sio kupitisha fisi. Kwa hiyo kama yanapitisha maji, mkayakinge maji yanakoenda. Patakuwa na reservoir ya mto, bwawa, umeme umeshaanza kuingia, wekeni mota, vuteni watu wakanywe maji. Nataka katika sehemu nyingi zenye shida ya maji katika taifa hili wapate maji, kwa sababu tunaamini maji ni uhai. Kwa hiyo nakupongeza sana Mheshimiwa Waziri na wizara yako kwa kunikaribisha. Nimeshukuru kwa mradi huu, lakini katika kila mradi utakaokuwa unaanzishwa, wale wa eneo la mradi lazima msiwasahau katika kuwapelekea maji. Tusije tukawa tuna mradi hapa, wananchi wanaona matenki, lakini wao hawayafaidi hayo maji. Ni lazima sasa kila mradi unakopelekwa wananchi husika wafaidi na mradi huo, kama ambavyo nimesema bilioni 1.5 sasa zianze kuwahudumia wananchi wa maeneo haya na maeneo mengine. Isegee oye! Kagongwa oye! Ndugu zangu wananchi wa Kagongwa, kwa sababu leo niko hapa, nafikiri sio vibaya nikizungumzia pia masuala mengine. Swala ambalo ningependa niwaeleze hapa ndugu zangu ni swala la umeme. Ninafahamu umeme Kahama upo, Kagongwa upo, Isaka upo, lakini tunataka umeme Utawanyike kwenye vijiji vilivyobaki. Napenda niahidi kwenu ndugu zangu wananchi mnaonisikiliza, katika kipindi cha miaka 5 tumepeleka umeme katika vijiji 2500 katika nchi nzima. Kama katika miaka 5 tumepeleka vijiji hivyo vyote, hatuwezi katika miaka 5 inayokuja mingine tukashindwa kupeleka umeme katika vijiji 2500. Na waahidi ndugu zangu, vijiji vilivyobaki navyo vitapata umeme, wala msiwe na wasiwasi. Na katika wilaya yenu ya Kahama tumeona kuna viwanda vingi vinajengwa, lakini pia patajengwa kiwanda kikubwa sana cha kuyeyusha nikel na madini mengine kama cobalt pamoja na dhahabu na shaba, ambacho uwekezaji wake ni wa mabilioni na matrilioni ya fedha. Kiwanda hiki kitakapojengwa nacho kitahitaji umeme. Kwa hiyo nilishatoa maagizo kwa mawaziri wangu na viongozi wenzangu ndani ya serikali wahakikishe sasa umeme unaopatikana katika mji wa Kahama na vitongoji vyake, na kuanzia jana imeshakuwa manispaa, umeme wa kutosha uje hapa, ikiwa ni pamoja na kusambaza katika maeneo mengine. Ninafahamu Kagongwa mna matatizo pia, mnaomba kituo cha afya, kwamba zahanati iliyopo haikidhi mahitaji, lakini pia mnazungumzia juu ya kero ya barabara za eneo la mashine ya mpunga na maeneo mengine. Lakini pia kuna ombi la kukamatisha zahanati ya Iponya na mengine mengi. Lakini nafahamu pia wananchi wa Kahama huwa mnahitaji sana barabara inayounganisha Kahama kwenda Tabora. Hiyo barabara iko kwenye ilani ya uchaguzi ya chama chetu, tunaibeba. Ninachotaka kuwathibitishia ndugu zangu wananchi, tuko pamoja na ninyi, na tumeshatangaza tenda na mkandarasi ameshapatikana kwa kuanza kujenga standard gauge treni ya mwendo kasi itakayounganisha kutoka Mwanza, Isaka, Makutopora, Dodoma, Morogoro hadi Dar es Salaam. Makandarasi wako kati ya Dar es Salaam na Makutopora, Dodoma. Tumeshatangaza tenda kumpata mkandarasi wa kutoka Isaka kwenda Mwanza. Fedha zipo na mkandarasi ameshapatikana. Niwaombe sasa, kandarasi atakapoanza kazi atahitaji watu wengi watakaofaidika na ukandarasi. Vijana mkafanye kazi kwenye mradi huo, na wakina mama lishe mkapike chakula. Huo ndio utajiri wa nchi yetu. Nitawaomba wakati mradi ule unatekelezwa, tusiibe mafuta, ili mradi huu uweze kukamilika kwa wakati. Serikali yangu imeamua kuiweka Kahama kama senta ya biashara. Kwa hiyo ninawapongeza sana kwa kushiriki kikamilifu katika kilimo. Mmelima mpunga sana, mmelima mahindi, endeleeni kulima. Kama kuna viazi lima, kama tikiti maji lima, kama vitunguu lima, na nini na bajia, bamia. Na bamia mzilime kabisa bamia. Unapenda kweli mama bamia wewe kuzira eh?
Mama huyo kwa bamia ni tamu kweli, bamia ni ukweli. Kwa hiyo bamia lima, matango lima, kila kitu lima, vitanunuliwa hapa hapa kwenye barabara. Barabara ni utajiri. Mkijituma katika kulima hivi vyote, baadaye mtaona faida yake, kwa sababu mji huu wa Kahama unakuwa. Viwanda hivi vinavyojengwa watu watavitumia. Ninawaomba ndugu zangu, tuendelee pia kushikamana katika umoja. Usalama wa taifa hili ni muhimu sana. Napenda nitumie nafasi hii kuvipongeza sana vyombo vya ulinzi na usalama vya nchi yetu pamoja na vya Kahama na vya mkoa wa Shinyanga, kwa sababu Kahama, Shinyanga na taifa kwa ujumla liko salama. Kuna wakati fulani palikuwa na fujo fujo kidogo hapa Kahama. Mahali ambapo hakuna usalama hakuna maendeleo. Huwezi ukajenga nchi mahali ambapo sio salama, na hasa kwa sababu hapa mnaingiliana pia na baadhi ya wakimbizi kutoka nchi jirani. Ninawaomba Watanzania wana Kahama, wana Kagongwa, wana Isegehe, tulinde amani yetu. Muendelee kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama katika kuhakikisha amani inapatikana, ili nchi yetu imeshaingia kwenye uchumi wa kati iendelee uchumi kwenda mbele na mbele na mbele zaidi. Tupendane wote, tusibaguane kwa sababu ya dini, tusibaguane kwa sababu ya makabila, tusibaguane kwa sababu ya maeneo. Sisi wote ni ndugu, sisi wote ni Watanzania, sisi wote tushikamane kwa ajili ya kuijenga taifa letu. Tanzania ni muhimu kuliko hata vyama vyetu, lakini ninafahamu chama kinachosimamia vizuri sana mambo ya amani ni chama changu, Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu wananchi, wakati namalizia ziara yangu katika mkoa wa Shinyanga, Mheshimiwa mkuu wa mkoa na viongozi wote, napenda niwashukuru sana. Niwashukuru kwa mashirikiano mlionayo kwenye chama na serikali, lakini niwashukuru kwa jinsi mnavyoshughulikia katika masuala yote ya maendeleo ya mkoa wa Shinyanga. Matokeo ya mkoa mmoja kuzaa manispaa na kuzaa mkoa mwingine wa Simiyu ni matokeo mazuri, na mimi najua mkoa huu utaendelea kuzaa kwa sababu na matunda mengi. Endeleeni kushikamana katika kuilinda heshima ya mkoa wenu. Endeleeni kujenga uchumi, na mkoa huu una madini mengi, una vyakula vingi. Uendelee ukawe sehemu ya chanzo cha kujengwa uchumi wa Watanzania. Naendelea kuwaomba pia Watanzania wenzangu, tuendelee kulipa kodi. Unapokwenda kununua kitu chochote, dai risiti. Mule ndani ya risiti ndipo kuna mchango wa serikali, na michango hiyo ya serikali ndiyo inaleta miradi mikubwa kama huu hapa mliowaona. Umetumia bilioni 23, serikali haina shamba, lakini ni matumizi ya fedha zenu mnazozitoa. Napenda kuwathibitishia Watanzania, serikali ninayoiongoza itasimamia kila senti inayotolewa na wananchi ili maendeleo ya kweli yakapatikane. Napenda kushukuru kamati ya maji ya Bunge kwa jinsi ambavyo imekuwa ikisimamia serikali katika miradi mbalimbali. Nampongeza pia Mheshimiwa Kamwere aliyewahi kuwa waziri wa maji na aliyeanzisha mradi huu na leo yuko hapa kwenye kamati ya maji.
Mradi umefanikiwa na yeye amekuwa ni shahidi ya matokeo haya. Nawashukuru sana waheshimiwa madiwani, endeleeni kudhibiti matumizi katika halmashauri zenu. Muwe wakali katika halmashauri zenu. Kila fedha inayotolewa ikalete matokeo chanya. Nawashukuru tena wananchi kwa makaribisho mazuri. Asanteni sana, na mradi nimeshaufungua. Mungu awabariki sana wananchi wa Kagongwa na Isaka. Mungu aibariki Kahama manispaa mpya. Mungu aubariki mkoa wa Shinyanga, na Mungu abariki miradi yote ya maji ikasimamiwe kwa nguvu zote, na Mungu akatujalie kuendelea kuitunza amani yetu. Ninawashukuru sana, asanteni sana, maweja sana badugu bane, na Mungu awambirije sana.
Tumpigie makofi.
Barabara, mtazamaji wa TBC na msikilizaji wa TBC Taifa, huyu alikuwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alikuwa akiwahutubia wananchi wa eneo la Kagongwa na Isegehe kwa ujumla. Amezindua mradi wa maji baada ya kujiridhisha na mradi huo, lakini kubwa zaidi amemwagiza waziri wa maji kutocheka na makandarasi, kuhakikisha kwamba anawasimamia ili miradi yote iliyoasisiwa na serikali kwa mwaka wa fedha 2021 na kuendelea lakini katika kipindi cha miaka mitano hii na miradi iliyokuwepo toka mwaka 2015 20 waweze kuhakikisha kwamba miradi hiyo inakamilika. Lakini kubwa zaidi amesema bomba lililofungwa ndani ambalo lilizindua na kufungua yale maji livutwe na kupelekwa nje ili wananchi hawa waendelee kufaidika na matunda haya ya serikali yao, matunda ya nchi. Zaidi ya hapo, amewataka makandarasi wote walioko nchi nzima wanaohusika na miradi ya maji wahakikishe miradi ile inakamilika, lakini miradi inayoendana na thamani ya fedha. Ule ukiritimba, urasimu uliokuwepo wakati ule wa nyuma, ambapo wizara hii ndio wizara ambayo serikali ama Rais Magufuli amesema ndio wizara iliyokuwa inamuumiza, lakini ndio wizara iliyokuwa inatengewa pia fedha nyingi, lakini ndio wizara iliyokuwa inasuasua katika kuwaletea wananchi maji karibu na makazi yao, kama vile ilani ya Chama cha Mapinduzi inavyosema kwamba maji au miundo mbinu yoyote iwe ya maji, hospitali, umeme, iwe karibu na wananchi. Hiyo ni kuwapunguzia wananchi kero ya kupoteza muda mrefu kusaka hizo huduma za kijamii. Na wewe ulikuwa unawasikiliza Chunga, umemsikiliza rais, umemsikiliza waziri, ni lipi ambalo unaweza kuambia wananchi?
Kikubwa Mheshimiwa Rais alichokizungumza hapa ni kwamba mradi huu tayari umeshazinduliwa, mradi ambao umetumia fedha nyingi na fedha za ndani za serikali. Kwa hiyo kikubwa alichowataka wananchi ni kutunza mradi huu, lakini vile vile amesema itakuwa haina maana kuja hapa kuzindua na matanki kuonekana hapo kama anavyoonekana hapo unavyoona kwenye televisheni yako, lakini wananchi wa vijiji hivi hawana maji. Kwa hiyo ameagiza kuanzia kesho itangazwe tenda hiyo kwa kandarasi ili wananchi hawa wote wafaidi hazina hii ya taifa. Kumbuka tunalo ziwa kubwa kabisa la Victoria ambalo ndilo hilo limetumika kwa ajili ya kuleta maji hapa katika eneo la Kagongwa na Isaka, lakini pia tunataraji kule mkoani Tabora katika maeneo mbalimbali Nzega, Uyui na maeneo mengine yote, mradi wa maji haya haya ndio utasambaa huko, na tunataraji yataenda haya hadi kule tunapoishi sisi Victoria Patrick mkoani Dodoma. Kwa hiyo itakuwa ni neema kubwa sana kwa wananchi wa mkoa huu wa Shinyanga, mkoa wa Tabora pamoja na mkoa wa Dodoma na maeneo mengine mengi, kutokana na utaratibu wa serikali ambao watafanya hapo baadaye kuhakikisha kwamba maji haya yanasambaa katika kila kona ya nchi, Victoria Patrick. Lakini pia kuna swala lingine alizungumza kuhusiana na watu kuyatumia maji haya sasa katika kilimo.
Lakini pia Chunga, mbali na kuambiwa kwamba wananchi hao watumie maji kwa shughuli za kibinadamu, lakini sio masuala ya Ya kufyatua matofali. Unajua unapofanya ujenzi, ukipeleka maji katika masuala ya ujenzi kufyatua matofali, unatumia maji mengi, na kwa maana hiyo basi utakuwa tena unaenda kinyume na utaratibu uliowekwa na wizara. Lakini pia amezungumzia masuala ya barabara Chunga. Amesema anajua kabisa hawa wana kilio kikubwa cha barabara ya kutoka hapa kuelekea Tabora, lakini pia amesema kwamba serikali iko macho na itahakikisha kwamba inatengeneza barabara. Kituo cha afya, wanatumia kituo cha afya cha Mission, wana zahanati moja. Kwa hiyo rais amemwambia msio na wasiwasi, serikali ipo, itaendelea kuwaletea maendeleo hayo. Masuala ya usafiri wa reli nayo ni kitu kinacho amekisema, lakini kilimo cha mboga mboga amesema msiache kufanya hivyo, kwa sababu ili kuchochea uchumi wa eneo fulani lazima kuwe na vitu ambavyo vinachagiza uchumi huo. Ukulima wa mboga mboga, bamia, nyanya, kabeji, hoho na kila kitu vikianza kulimwa hapa Chunga, ni kweli uchumi wa kijiji, uchumi wa tarafa, wilaya mpaka mkoa na hatimaye taifa tutafaidika sote.
Naam, asante sana Victoria Patrick. Mtazamaji wa TBC1 nayo leo kwa ukitusikiliza kupitia TBC Taifa, na kufikia hapo hatuna la ziada, kuwa tayari Mheshimiwa Rais ameshaondoka hapa katika kata hii ya Isagehe. Kwa niaba ya timu nzima ya TBC1, mwongozaji wa matangazo haya alikuwa ni Jacob Man. Mafundi wetu wa mitambo ni Fanuel Elia pamoja na John Maginga. Fundi wetu wa sauti alikuwa ni Said Salum, mchanganya picha mbalimbali alikuwa ni Violet Macha, na Karim Chitenda naye vivyo alikuwa katika upande wa ufundi. Mtangazaji mwenzangu ni Victoria Patrick ninayekuaga kutoka hapa katika kata ya Isagehe. Mimi ni Chunga Runza, lakini wapiga picha wetu nitaka kuwasahau hapa ni Amina Hamis pamoja na Ida, halikadhalika Shaban Kwaka. Moja kwa moja sasa nirejeshe matangazo haya TBC1 Mikocheni, Dar es Salaam, halikadhalika barabara ya Nyerere, TBC Taifa, kwa ajili ya kuendelea na matangazo mengine. Tutakuwa nanyi tena hapo kesho pale mkoani Tabora.
Asante sana Chunga Runza na Victoria Patrick kutoka hapo kata ya Isegea. Tumeona namna ambavyo sasa Kagongwa na Isaka wanakwenda kuyapata yaliyo safi na salama maji. Mradi wa bilioni zaidi ya 23 ukienda kuwapa usalama wa maji kabisa. Miongoni mwa malengo ya serikali kufikia 2025 kwamba kwa maeneo ya vijijini tupate maji safi na salama kwa asilimia 85, lakini mijini iwe asilimia 95. Endelea kusalia na TBC1. Ilikuwa ni ziara hiyo ya Rais Dr. John Pombe Magufuli akizindua mradi huo. Sasa tuendelee na matangazo mengine ya kawaida katika utaratibu wa vipindi vya TBC1.